الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب في الشروط في النكاح. Huu ni mlango unaoelezea masharti katika ndoa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, المراد بالشروط في النكاح ما يشرطه أحد الزوجين في العقد على الآخر مما له فيه مصلحة. Makusudio na muradi wa shurut katika ndoa ni anayoweka sharti mmoja katika mume na mke katika akdi kumwekea mwingine katika masharti ambayo yana maslahi kwake. Ni mume kuweka masharti kwa mke na mke kuweka masharti kwa mume katika akdi hiyo. Wa mahalluha, na mahali pake masharti hayo, ma kana fil aqdi, ni yaliyokuwa katika aqdi, au ittafaqa alayhi qablahu, au waliwafikiana kabla ya hiyo aqdi. Mahali pa masharti hayo, ma kana fil aqdi, ni yaliyokuwa pale katika ile aqdi, au ittafaqa alayhi qablahu, au waliwafikiana juu ya sharti kabla ya hiyo nikah. Wa hiya tanqasimu ila qismain, na masharti hayo yanagawanyika sehemu mbili, sahihin wa fasid. Kuna masharti ambayo ni sahih na kuna masharti ambayo ni fasid, si sahihi. Awalan, ashurutu sahiha fil aqdi, masharti yaliyo sahihi katika an-nikah. Famina shuruti as-sahiha inda al-aktharin, katika masharti yaliyo sahihi kwa maulama wengi, idha sharitat alayhi talaqa dhurratiha, ni mwanamke akimwekea sharti mume kumwacha yule mwivu wake, kumwacha mke mwenza mwenzake, akimwekea sharti hiyo ni katika masharti ya sahihi. Lianna laha fi dhalika faida, sababu yeye ana faida akiachwa yule mwenzake. Waqala al-ba'd al-akhar min al-ulama bi'adami sihhati hadha ash-shart, wamesema baadhi ya wengine katika maulama kwamba kwa kutosihi sharti hii ya kuachwa mke mwenzake, sharti hii wanasema haisihi, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an tas'ala al-mar'atu talaqa ukhtiha, sababu Mtume sallam amemkataza mwanamke kuomba talaka ya dada yake, litakfa ma fi inaiha, ili amwage kile kilicho katika chombo chake, ili amvunjie riziki mwenzake. Jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanahyu yaqtadhi alfasad, na makatazo yanahukumu kuharibika jambo lenyewe. Kwa hiyo baadhi ya maulama sharti hii wanaikataa kwamba ni sharti fasid, sio sahihi. Mke kutaka kama ataka aolewe basi amwache yule mke wa kwanza. Wanasema sharti hii sio sahihi. Wa mina shuruti sahiha fi nikah, na ni katika masharti sahihi ya ndoa, idha sharitat alayhi alla yatasarra au la yatazawaja alaiha, ni mwanamke kumwekea sharti mume alla yatasarra, asitie suria, asitie kijakazi alafu akawa anamuingilia, au asimuolee mke mwingine. Ikiwa masharti ataweka hayo mke na mume akakubali, ni katika masharti sahihi. Fa in wafa, akitekeleza hayo mume vizuri, wa illa, kama hakuyatekeleza akaoa mke mwingine, falaha alfasxu, yajuzu kwa yule mwanamke aliyeweka masharti kuufasihi ndoa yake, kwa sababu mume hakutekeleza sharti hiyo aliyowekewa na mke wake. Lihadithi ahaqu shuruti an tufu biha mastahlaltum bihi alfuruj, katika masharti ambayo ni haki zaidi myatekeleze ni yale masharti ambayo mmehalalishia tupu za wanawake. Kwa hiyo wanawake wakiwaekea masharti ni lazima myatekeleze, kwa sababu ni masharti ya kuhalalisha tupu zao. Kwa ikiwa mwanamke ataweka sharti hiyo ya kutoolewa mke mwingine na mume akakubali, hapo sasa mume akija akafanya kinyume chake, akioa, mke ana haki ya kuchangua ndoa yake, akamwambia kwamba utabaki na huyo huyo tu utakayemuoa. Wakadha law sharitat alayhi alla yukhrijaha min dariha au biladiha, vile vile lau mke alimwekea sharti mume kutomtoa katika nyumba yake au katika mji wake, kutomtoa katika nyumba yake au katika mji wake, saha hadha shart, sharti hii inasihi. Ikiwa amewekea sharti kwamba mimi kwa sharti nyumba hii ninayoishi nisitoke, au nchi hii ninayoishi nisitoke katika mji huu, niishi hapa hapa Mombasa, sharti hiyo inasihi. Walam yakun lahu ikhrajuha, na haijuzu kwa huyu mume kumtoa illa biidhniha, isipokuwa kwa idhni yake huyu mke sasa. Lakini hana haki mume kumtoa na kumpeleka nyumba nyingine au kumpeleka mji mwingine, kwa sababu ni sharti ambayo mwenyewe aliikubali huyu mume, isipokuwa kwa kumwomba idhni na kumtaradhia kwamba sasa hivi nimepata kazi mahali fulani, itabidi tuhame, pamoja na kwamba umeweka sharti hii, lakini itabidi sasa ukubali, kwa sababu almuhimu apate idhni ya yule mke, hapo itakuwa yajuzu. Lakini vinginevyo mume hana haki ya kumtoa pale, kwa sababu ni sharti ambayo ameikubali. Wakadha law sharitat alla yufarriqa bainaha wa baina auladiha au abawaiha, vile vile lau mke alimwekea sharti mume asifarikishe baina yake na baina ya watoto wake au wazazi wake, asimfarikishe baina yake na baina ya watoto wake au wazazi wake. Saha hadha shartu, pia sharti hii inasihi. Fa in khalafahu, mume akikhalif sharti hii, falaha alfasxu, yajuzu huyo mke afasikhi ile ndoa, kwa sababu mume hakukamilisha sharti yake aliyoiweka. Walau sharitat ziyadatan fi mahriha, lau mke alimwekea sharti mume ziada ya mahari yake, au kaunahu min naqdi muayyan, au kuwa hayo mahari ni katika nakdi maalumu, umla maalumu. Saha shartu, sharti pia hii inasihi. Aliweka sharti ziada ya mahari yake, mahari yake ilikuwa ni shilingi 10,000, akaweka sharti kwa sharti kama ataka kuoa basi uzidishe iwe ni 50,000. Au kaunahu min naqdi muayyan, au kuwa mahari ni nakdi maalumu, akiweka kwamba ni nakdi maalumu kwa sharti mahari yangu iwe ni dola Dola 1000. Sasa hapo akikubali yule mume lazima akatafute dola ndiyo mahari. Hadha shartu kadhalika sahha shartu, inasihi sharti hiyo. Wakana lazima, na inakuwa ni lazima, yajibu alayhi alwafa'u bihi, lazima kwa yule mume kuitekeleza sharti hii. Wala alfasxu biadamihi, na yajuzu yule mke kufasikhi ndoa kwa kukosekana sharti hii. Yote haya ni kueleza masharti ambayo ni sahihi mke kumwekea mume. Wa khiyaruha fi dhalika ala tarahi, na khiari ya yule mke katika jambo la kuchangua ile akdi ni juu ya kuchelewa. Fatafsakhu mata shaat, atafasihi ile ndoa popote anapotaka. Ma lam yujad minha ma yadullu ala ridaha maa ilmiha bimukhalafatihi lima sharitat alayhi, muda wa kutopatikana jambo linalofahamisha radhi yake yule mke pamoja na kujua kwake kukhalifu kwa huyu mume ile sharti aliyoiweka. Fahinaidhin yasqutu khiyaruha, hapo itaanguka ile khiari yake. Yule mke ana khiari baina ya kuifasihi ile ndoa yake popote anapotaka, muda wa kwamba hakuna dalili inayofahamisha radhi ya huyu mke kwa ile, pamoja na kwamba anajua mume amekhalifu ile sharti akaridhia, hapo itakuwa hana tena kuifasihi. Qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu lilladhi qada alayhi biluzumi ma sharitat alayhi ma sharitatuhu alayhi zawjatuhu. Amesema Umar ibn Khattab radiyallahu anhu kwa yule ambaye qada alayhi, alimuhukumu biluzumi ma sharitatuhu alayhi, kulazimiana na ile sharti aliyowekewa na mke wake. Faqala ar-rajul, yule mtu akasema, idhan yutliqnana, idhan yutliqnana. Faqala Umar, maqati'u al-huquqi 'inda ash-shurut. Baada ya kuambiwa, faqala ar-rajul, akasema yule mtu, idhan yutliqnana, yani wanatuachia, wanatuacha kwa haya masharti walioyaweka tukia khalif, yutliqnana. Faqala Umar, Umar akamwambia, maqati'ul huquqi inda shurut, maqati'ul huquqi inda shurut, yani kuzikata haki ni wakati wa masharti kuwekewa. Ule wakati ameweka masharti, ukiyakataa pale umeyakata yale masharti, lakini ukiyakubali huna tena haki ya kuyaepuka masharti yake. Pia walihadithi almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako juu ya masharti yao. Masharti waliokubaliana ni lazima watekeleze masharti hayo. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, yajibu alwafa'u bihadhihi ash-shurut allati hiya ahaqqu an yufiyaha, ni lazima yatekelezwe masharti haya ambayo yana haki zaidi kutekelezwa kuliko masharti mengine ya mambo mengine. Masharti ya ndoa ni haki zaidi kuyatekeleza kuliko masharti ya bei, kuliko masharti ya kukodisha, masharti ya muamala mengine. Masharti ya ndoa kwa sababu ni kuhalalisha tupu ya mwanamke, kwa ni lazima masharti haya yatekelezwe wakiwa wamewekeana masharti. Wa huwa muqtadha ash-shar'i wal-aqli wal-qiyas sahih, na hilo jambo hilo ndiyo muktadha wa sheria na akili na kiasi kilicho sahihi. Fa innal mar'ata lam tarda bibadhli bud'iha lizawji illa ala hadha ash-shart, sababu mwanamke haridhii kutoa tupu yake kwa mume isipokuwa kwa masharti haya. Walau lam yajib alwafa'u bihi, lau ingekuwa si wajibu kuyatekeleza, Lam yakun al-aqdu an taradhin, ile akdi isingekuwa ni ya kuridhiana. Wa kana ilzaman bima lam taltazimuhu, na ingekuwa ni kulazimisha jambo ambalo lam taltazimuhu, hakulilazimisha yule mke. Wa bima lam yulzimaha Allahu bihi wa rasuluhu, pia inakuwa ni kujilazimisha na jambo ambalo hakulilazimisha Allah na mtume wake. Kwa katika masharti ambayo ni lazima kuyatekeleza ni masharti haya ya ndoa, ni lazima yatekelezwe ili ile ndoa iendelee. Hayo ni masharti ambayo ni sahihi. Thaniyan, ashurutu alfasida fi nikah, masharti ambayo sio sahihi katika ndoa. Washurutu alfasida fi nikahi naw'an, masharti ambayo si sahihi katika ndoa ni sampuli mbili. Kwanza, shurutun fasida tubtilu al-aqda, kuna masharti ambayo sio sahihi yanabatilisha ile akdi ya ndoa. Wa hiya anwa'un thalatha, na hii ni sampuli tatu. Al-awwal nikahu shighar. Nikahu shighar, ndoa ya shighar. Wa huwa an yuzawijahu mauliyatahu bisharti an yuzawijahu al-akhara mauliyatahu, bisharti an yuzawijahu al-akharu mauliyatahu wala mahara bainahuma. Ndoa hii ya shighar ni ndoa iliyoharamishwa na Uislamu. Ni mtu kumwozesha mwingine binti yake kwa sharti ya kwamba yeye naye amwozeshe huyu binti yake, wala mahara bainahuma, na hakuna mahari baina yao. Hii inaitwa nikahu shighar. Summiya shigharan min ash-shughur wa huwa al-khulu min al-iwad. Imeitwa shighar kutokana na neno shughur, na shughur ni kuepukana na badali. Waqila summiya shigharan min shaghara al-kalbu idha rafa'a rijlahu liyabula. Imeitwa pia shighar, imesemwa kwamba inaitwa shighar au imeitwa ndoa hii shighar kutokana na neno shaghara al-kalbu, akiinua mguu wake kwa ajili ya kukojoa. Mbwa anainua mguu akitaka kukojoa. Kwa ndoa hii pia imeitwa shigharan kwa sababu hii. Shubbiha qubhuhu biqubhi bauli kalbi, umefananishwa ubaya wake na ubaya wa mkojo wa mbwa. Hii ni ndoa ya kijahilia. Hii ni ndoa ya kijahilia. Uislamu ulipokuja ukaharamisha ndoa hii kwamba huyu amwozeshe huyu binti yake na huyu naye amwozeshe huyu bila mahari baina yao. Ni ndoa ya kijahilia. Uislamu umekuja ukaharamisha ndoa hii. Kwa ndoa hii imeitwa shighar kwa ajili ya kufananishwa ubaya wake na ubaya wa mkojo wa mbwa. Hadha an-naw'u ju'ilat fihi imra'atun badala imra'a, sampuli hii amejaliwa ndani yake mwanamke ni badali ya mwanamke mwingine. Waqad ajma'u ala tahrimihi, wamewafikiana maulama kuharamishwa ndoa hii. Wa huwa batil, na hii ni ndoa ya batil. Yajibu tafriqu fihi, ni lazima kupambanua katika ndoa hiyo. Sawaan kana musarrahan fihi binafi almahri au maskutan anhu, sawa imewekwa wazi kukanusha mahari au imenyamaziwa jambo hilo la mahari. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha 'ani shighar, Mtume sallam amekataza ndoa hiyo ya shighar. Washigharu an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu ala an yuzawwijahu al-akharu ibnatahu wa laysa bainahuma sadaq, ni mtu kumwozesha binti yake mtu mwingine na yule naye kumwozesha huyu binti yake na bila mahari baina yao. Hiyo ndoa imeharamishwa. Waqala Sheikh Taqiyuddin wa faslu al-khitab Anna Allaha harrama nikaha shighar, upambanuzi wa maneno hayo ni kwamba Allah ameharamisha ndoa hiyo ya shighar. Lianna alwaliya yajibu alayhi an yuzawwija mawliyatahu idha khatabaha kuf'un, sababu wali ni lazima amuozeshe yule binti yake akiposwa na mtu kufu, mtu aliyefanana naye. Wa nadharuhu laha nadharu maslaha la nadharu shahwa, mtizamo wake kwa huyu binti ni mtizamo wa maslahi, si mtizamo wa matamanio. Huyu wali inakuwa mtizamo wake ni mtizamo wa maslahi, si mtizamo wa shahwa. Wasadaqu haqqun laha la lahu, na mahari ni haki ya huyu binti, si haki ya huyu wali. Wasadaqu haqqun laha la lahu, mahari ni haki ya huyu binti, si mahari ya huyu wali. Walaysa lilwaliyi wala lilabi an yuzawijaha illa limaslahatiha, haijuzu kwa huyu wali wala kwa baba kumwozesha huyu binti isipokuwa kwa maslahi ya binti mwenyewe, si kwa maslahi ya huyu wali. Ile mahari ni haki ya huyu binti na ni maslahi yake. Kwa hiyo yule walii wa binti, mzazi wa binti, msimamizi wa mambo yake, anapokuja mume amwangalie yule mume na kuangalia maslahi ya huyu mke, sio aangalie maslahi yake yule baba kwamba atapata mahari makubwa, atakwenda kununua ardhi, atakwenda kununua gari. Asiangalie maslahi yao, aangalie maslahi ya binti yake. Huyu mume anamfaa kwa maisha yake, sio aangalie maslahi yake huyu mzee. Walaysa lahu an yuzawijaha ligharadhihi la limaslahatiha, haijuzu kwa huyu wali kumwozesha huyu binti kwa lengo lake huyu wali, si kwa maslahi ya huyu binti. Wabimithli hadha tasqutu wilayatuhu, na kwa mfano wa hili huanguka ule uwalii wake. Ikiwa anaangalia maslahi yake huyu wali, huanguka ule uwalii wake, unagura kwa walii mwingine. Ikiwa walii haangalii maslahi ya huyu binti, kumbe anaangalia maslahi yake, uwalii wake unaondolewa, anapewa mwingine. Wa mata kana gharadhuhu an yuawidha farjaha bifarji al-ukhra lam yanzur fi maslahatiha, na popote itakapokuwa lengo lake huyu walii ni kubadilisha tupu yake huyu binti kwa tupu ya mwingine, haangalii katika maslahi ya huyu binti, yeye anaangalia lengo lake ni ile kubadilishana. Wasara kama zawajaha ala mali lahu la laha, na anakuwa ni kama aliyomwozesha huyu binti kwa mali yake, si kwa mali ya huyu binti. Wakilahuma la yajuz, yote hayo mawili hayajuzu. Hayajuzu iwe lengo lake ni mujarradi wa mbadala tu wa farji, wala kuwa alimuozesha kwa ajili ya mali aipate huyu wali. Kilahuma la yajuz, yote hayo mawili hayajuzu. Wa ala hadha law samma sadaqan hilatan wal maqsudu al mushaghara lam yajuz. Lau aliyataja mahari kwa hila, lakini makusudio ni ndoa hiyo ya mushaghara, lam yajuz, haitajuzu. Alitaja tu mahari, lakini hakuna cha mahari watakaopeana, ni ile kubadilishana tu, huyu amwozesha huyu na huyu amwozesha huyu bila mahari. Lam yajuz, hilo haijuzu, kama nassa alaihi Ahmadu, kama alivyolitaja hilo alimamu Ahmad, lianna maqsudahu an yuzawijaha bitazawujihi al-ukhra, sababu maksudio yake ni kumwozesha yule na yeye kuoa mwingine, ndiyo maksudio yake. Washar'u bayyana annahu la yaqa'u hadha illa ligharadhi alwaliyi La limaslahati almar'a. Sheria imebainisha kwamba hilo halitokei isipokuwa kwa gharadh, lengo la huyu wali, si kwa maslahi ya yule mwanamke. Sawaun summiya ma'a dhalika sadaqun au lam yusamma, sawa yalitajwa pamoja na ndoa hiyo mahari au hayakutajwa mahari, kama qalahu Muawiya wa ghayruhu. Wa Ahmadu jawazahu ma'a as-sadaqi al-maqsud duna al-hila. Alimamu Ahmad amejuzisha ndoa hiyo pamoja na mahari yanayokusudiwa, si hila. Kama itakuwa pana mahari, huyu anamuozesha binti yake huyu na huyu anamuozesha huyu binti yake pamoja na mahari, kila mmoja anampa mahari huyo mchumba wake, ndoa ni sahihi. Muraatan limaslahati almar'a fi sadaq, kwa ajili ya kuchunga na kuangalia maslahi ya mwanamke katika mahari. Kwa hiyo illa pale ni kutokuwepo na mahari, lakini kama mahari yanapewa, kila mmoja anampa mahari mwenzake, ndoa ni sahihi. Ndio anasema faidha sumia likulli wahidatin minhuma mahrun mustaqillun kamil, akitajiwa kila mmoja katika wao mahari pekee kamili, bila hila, bila ya hila yoyote, maa akhdhi muwafaqati almar'ataini, pamoja na kuchukua muwafaka wa hao wake wawili, huyu amemwafiki huyu na huyu akamwafiki huyu, pamoja na mahari kila mmoja, saha dhalik, inasihi hiyo, lintifai dharar, kwa kukanushika madhara. Hakuna madhara hapo, sababu kila mtu amepata haki yake katika wale wanawake wawili, kila mtu amepata haki yake ya mahari na kila mmoja amemuafiki mume wake. Kwa hiyo nikahu shighar ni katika ndoa fasid. Athani nikahu almuhallil, ndoa ya mwenye kuhalalisha. Katika nikah fasid, nikahul muhallil au masharti fasid, ndoa ya mwenye kuhalalisha. Wa huwa an yatazawajaha bisharti annahu mata halalaha lilawwali talaqaha, ni mtu kumwoa mwanamke kwa sharti ya kwamba atakapokuwa amemhalalishia mume wa kwanza, talaqaha, atamuacha ili aolewe na yule wa kwanza. Au nawa tahlila, au alinuia kuhalalisha bila shartin yudhkaru fil aqdi, bila ya sharti yoyote iliyotajwa katika aqdi. Au ittafaqa alayhi qabla al-aqdi, au waliwafikiana juu ya kumwacha kabla ya aqdi. Atahlil ni ile mtu kuacha mke wake talaka tatu, alafu akatafuta mtu mwingine ili amuoe mke huyu na amuache haraka haraka aje amuoe tena yule wa kwanza. Hii ndiyo nikahul muhallil, ndoa ya mwenye kuhalalisha ni haramu. Fa fi jamii hadhihi alahwal yabtulu nikahu, katika hali zote ile ndoa inabatilika. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bitaisi almusta'ar, hivi zikufahamisheni tais mwenye kuwazimwa. Qalu bala ya rasul Allah, qala huwa almuhallil, ni muhallil mwenye kuhalalisha, huyu ndio ataisul musta'ar, beberu lililoazimwa. La'ana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Allah amlani huyo mwenye kuhalalisha na huyu mwenye kuhalalishiwa, wote wamelaaniwa. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa ghayruhuma. Thalithan, idha allaqa aqda an-nikahi ala shartin mustaqbal, katika sharti ambayo ni fasid, akiifunga aqdi nikah kwa sharti ijayo, kaan yaqula zawajtuka idha jaa ra'su shahr, Nimekuoa ukifika mwanzo wa mwezi. Zawajtuka idha jaa ra'su shahri, nimekuoa ikifika mwanzo wa mwezi. Hiyo ni taaliq ya sharti ya muda ujao. Au irradiyat ummuha, nimekuoa akiridhia mama yake. Hapo fala yanaqidu nikahu ma'a dhalik, ndoa haitafungamana pamoja na nia hiyo. Lianna nikaha aqdu muawala, sababu ndoa ni aqdi ya mbadala. Fala yasihu ta'liquhu ala sharti, haitasihi kuifunga ndoa kwa sharti yoyote. Wakadha lau zawajahu ila mudda, vile vile lau alimuozesha mpaka muda maalum. Kama lau qala zawajtuka wa idha jaa ghadun fatalliqha, zawajtuka wa idha jaa ghadun fatalliqha, nimekuozesha huyu ikifika kesho muache. Hiyo pia haitasihi. Au qala zawajtukaha shahran au sana, nimekuozesha kwa mwezi mmoja au mwaka mmoja. Batala hadha nikahu almuaqqat, inabatilika ndoa hii ya muda. Wa huwa nikahu almut'a, na hii ni ndoa ya mut'a ambayo mashia wanaihalalisha ndoa hii wakati imeharamishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Khaibar. Imeharamishwa ndoa ya mut'a, wao mashia bado wanaendelea nayo, kuoa mwanamke kwa muda fulani, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 10. Almuhimu kuweka muda katika ndoa inaitwa nikahul mut'a au nikahul muaqqat, ndoa ya muda. Qala Sheikh Taqiyuddin, الروايات المستفيضة المتواترة متواطئة على أن الله تعالى حرم المتعة بعد إحلالها. Riwaya zilizo mutawatira zimewafikiana kwamba Allah mtukufu ameharamisha ndoa ya mut'a baada ya kuihalalisha. Ilihalalishwa kwa dharura kwanza. Kwanza katika mwanzo wa Uislamu ilihalalishwa kwa dharura, halafu ikaharamishwa tahriman muabbada, uharamu wa milele. Waqala al-Qurtubi الروايات كلها متفقة على أن زمن إباحة المتعة لم يتل وأنه حرم. Riwaya zote zimewafikiana kwamba ule muda wa kuhalalishwa mut'a ilikuwa haukuwa ni mrefu, wa annahu hurrima, na kwamba ndoa hiyo iliharamishwa. Thumma ajma'a as-salaf wal khalaf ala tahrimiha, kisha wakawafikiana as-salaf na khalaf kuharamishwa kwa ndoa hiyo, illa man la yultafatu ilayhi min ar-rawafid, isipokuwa wale ambao hawazingatiwi, ambao ni hawa rawafid Shia, wao bado wanahalalisha, lakini tahlili yao haizingatiwi. Pili, shurutun fasida la tufsidu nikah, kuna masharti ambayo sio sahihi, hayaharibu, lakini hayaharibu ndoa. Shurutun fasida la tufsidu nikah. Law sharata fi aqdi nikah isqata haqqin min huquqi almar'a, lau mume aliweka sharti katika aqdi nikah kuangusha haki yoyote katika haki za mwanamke, aliweka sharti kuangusha haki yoyote katika masharti ya mwanamke, ka ansharata alla mahara laha, kama kumwekea sharti kwamba hana mahari, au la nafaka, au hana chakula. Haya ni masharti fasida, masharti fasida, lakini hayaharibu ndoa, hayaharibu ile ndoa. Ile ndoa ikifungwa inakuwa ni sahihi, lakini masharti haya yanakuwa batil.
Lazima atoe mahari, lazima ampe chakula. Au sharata an yaksima laha aqalla min dharratiha, au aliweka sharti amgawanyie kitu kidogo kuliko yule dharratiha, yule mke mwenza mwenzake. Afanye kisma, lakini yule mwenzake apewe kidogo kuliko yeye. Hiyo pia ni sharti fasid, pamoja na kwamba haiharibu ndoa. Fa innahu fi hadhihi alahwal yafsudu ash-shartu wa yasihu an-nikah, katika hali hizo ile sharti inakuwa ni fasid, haizingatiwi na ndoa inasihi. Lianna dhalika ash-sharta yaudu ila ma'nan zaidin fil aqdi, sababu sharti hiyo inarudia maana ya ziada katika ile aqdi, la yalzamu dhikruhu, ambayo hailazim kuyataja, wala yadhurru aljahlu bihi, wala haidhuru kutoijua. Kwa hiyo masharti haya ni fasida, lakini hayadhuru wala hayaharibu ndoa. Wa min dhalik, pia ni katika masharti hayo, annahu idha sharataha muslima fabanat kitabia, yule mume akimwekea sharti kwamba awe ni Muislamu, halafu akadhihiri kwamba si Muislamu, ni kitabia huyu mwanamke. Aliweka sharti kwa sharti huyu mke awe ni Muislamu, fabanat kitabia, akadhihiri kwamba si Muislamu, kumbe ni Myahudi au ni Mkristo. Fannikahu sahih, ndoa ni sahihi. Walahu khiyarul fasakh, na yajuzu kwa huyu mume khiari ya kuifasihi ile ndoa, kwa sababu amefanya udanganyifu huyu mwanamke. Wa min dhalik, pia katika masharti hayo ambayo hayaharibu ndoa, annahu idha sharataha bikra, mume akimwekea sharti mke kuwa ni bikra au jamila au kuwa ni mzuri au dhata nasabin au mwenye nasaba nzuri, fabanat bikhilafi mashtarat, akadhihiri kinyume cha alivyoweka sharti, ndoa ni sahihi. Ile ndoa inakuwa sahihi, lakini sharti yake haikutekelezwa, kumbe si bikra au si mzuri, falahu alfasxu, yajuzu huyu mume kuichangua ile ndoa, lifawati sharti hii, kwa kukosa hii sharti yake. Yajuzu kusema basi nafasihi ndoa, natafuta mke mwingine. Wa min dhalik, pia katika masharti hayo, annahu idha tazawaja imra'atan ala annaha hurra fatabayyana annaha ama, akioa mwanamke kwamba ni muungwana akadhihiri kwamba si muungwana, ni kijakazi. Fa in kana mimman la yahillu lahu tazawuju al-ima furriqa bainahuma, akiwa huyu mume ni katika watu ambao si halali kwake kuwaoa vijakazi, furriqa bainahuma, patafarikishwa baina yao. Ikiwa ni katika wale ambao si halali kuoa kijakazi, ni mtu mwenye uwezo anayeweza kuoa muungwana, huyu si halali kuoa kijakazi. Kwa hiyo ikibainika kwamba kumbe huyu si hurra, ni ama, furriqa bainahuma, patafarikishwa baina yao. Wa in kana mimman yahillu lahu dhalik, akiwa huyu mume ni katika waume ambao ni halali kwake kuoa ima vijakazi, falahu alkhiyar, hapo ana khiyari baina ya kuendelea na ndoa ile au kuifasihi. Wakadha law tazawwajat almar'atu rajulan hurra, vile vile lau mwanamke aliolewa na mwanamume muungwana, fabana abda, akadhihiri kwamba ni mtumwa huyu mume, falaha alkhiyar, huyu mke naye pia na khiyari baina ya kuendelea na kuwa na mume mtumwa au kuifasihi ile ndoa. Wakadha law tazawwajat almar'atu rajulan hurra fabana abda, vile vile lau mwanamke aliolewa na mwanamume muungwana akadhihiri kwamba ni mtumwa, falaha alkhiyar, mwanamke huyo ana khiyari. Wa in atuqat amatun tahta abdin falaha alkhiyar, Akiwa muungwana kijakazi chini ya mtumwa, ana khiari pia huyu mwanamke aliyekuwa ni muungwana. Wa in atuqat ama tahta abdi, akiwa huru kijakazi chini ya abdi mtumwa, falaha alkhiyaru, ana khiari yule kijakazi baina ya kuishi chini ya huyu mtumwa au kufasihi ndoa hiyo. Lianna Barirata lamma atuqat tahta abdin ikhtarat mufaraqatahu, sababu Barira alipokuwa muungwana chini ya abdi mtumwa akakhitari kufarikiana naye, kama rawahu al-Bukhari wa ghayruhu, kama alivyoipokea hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari na wengine. Hizi ni shurut sahiha na shurut fasida katika ndoa. Kwa hiyo masharti katika ndoa yanazingatiwa, bali yana haki zaidi kutekelezwa masharti ya ndoa kuliko masharti ya bei na kuliko masharti ya vitu vingine vyovyote. Masharti ya ndoa yana haki zaidi kutekelezwa, kama alivyosema Mtume sallam, ahaqu shuruti antufu biha mastahlaltum bihi alfuruj, ni yale masharti ambayo mnahalalisha tupu za wanawake, ni masharti ambayo yana haki zaidi kutekelezwa kuliko mengine. Wallahu alam.